Na mtazamaji, kuna hii video yake Kalonzo Musyoka ambayo iko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Video ya Kalonzo Musyoka akiwa kule uwanjani Machakos, uwanja ambao ulikuwa umefurika wananchi. Na wakati Kalonzo Musyoka alisimama, wananchi walianza kuimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go. Uwanja mzima, mtazamaji wangu, ambao ulikuwa umefurika mamia ya wananchi ulianza kuimba ukisema ya kwamba Ruto must go, na ungedhani ya kwamba ni maandamano ambayo yalikuwa yanaongozwa na Kalonzo Musyoka pale kwenye ule uwanja. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kutazama vile ambavyo hali ilikuwa hapo jana kule Machakos County, ambapo wananchi walikuwa wanaimba nyimbo wakimwambia William Samoei Ruto lazima aende. Hebu tazama mtazamaji, alafu tutaendelea.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Vijana hoye! Thank you. Thank you. Thank you. Nini? Hapa nimeona very easily mnaweza kumpata Saka hapa. Saka hapa atatoka hapa. Nimeona Messi hapa. Both sides vijana number 11 are doing very well. Number 11 on both sides nimeona wanajaribu sana. Number 10 is trying very much. Weka tu mpira chini. And there were chances that they could have done even better. Kwa hivyo mimi nawatakieni Krismasi njema watu wa Machakos na Kenya nzima. Na sasa naona mkiendelea hivi hata huyo Ruto atatoka aende kwake nyumbani. Na mko tayari? Tunasema ni lazima mwanzo wa mwaka vijana Gen Z wapatiwe vitambulisho na wajiandae kuchukua kura, wapeleke Ruto nyumbani, kwa sababu mwaka huu, na hii ni haki ya kikatiba, badala ya kuwaua vijana ovyo ovyo, wapatiwe nafasi kama hii ambayo gavana wenyu amewapatia, ndio wakuze talenti yao. Ni aibu kubwa kwamba wakati tunajiandaa to host AFCON bado kuna mambo hivi hivi, badala ya kushughulikia vijana, Zakayo anashughulikia kuchanja ng'ombe, na ng'ombe anasema, ng'ombe wetu anasema ni haki kwanza wao wajidunge kabla ya kudunga ng'ombe, kwa sababu tunaona kuna jama fulani. Kila wafanyao wana Kenya Kwanza ni kujaribu kukandamiza nchi yetu. Kwa hivyo Wakenya, vijana mjiandae. Mimi nitarudi mwanzo wa mwaka, hatutalala mpaka huyu jamaa aende nyumbani. Kwa sababu Kenya nyinyi mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari? Weka mkono. May the best team, may the best team win. Nini? Hapa nimeona very easily mnaweza kumpata Saka hapa. Saka hapa atatoka hapa. Nimeona Messi hapa. Both sides vijana Number 11 are doing very well. Number 11 on both sides umeona wanajaribu sana. Number 10 is trying very much. Weka tu mpira chini. And there were chances that they could have done even better. Kwa hivyo mimi nawatakieni Krismasi njema watu wa Machakos na Kenya nzima. Na sasa naona mkiendelea hivi, hata huyo Ruto atatoka aende kwake nyumbani. Na mko tayari? Tunasema ni lazima mwanzo wa mwaka vijana Gen Z wapatiwe vitambulisho na wajiandae kuchukua kura, wapeleke Ruto nyumbani. Kwa sababu mwaka huu, na hii ni haki ya kikatiba, badala ya kuwaua vijana ovyo ovyo, wapatiwe nafasi kama hii.
Na mtazamaji, tukisema watu wa Mlima Kenya ndio wanaipinga serikali ya Kenya Kwanza wakiwa peke yao, tutakuwa tunakosea. Tayari umeanza kuona vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akipingwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Hata kwenye masherehe, hata nchi za nje, unaona Wakenya ambao wanapinga serikali ya William Samoei Ruto wamekuwa wakiimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go, Ruto must go. Ni jambo ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara sehemu tofauti hapa nchini Kenya, kama vile ambavyo nimeweza tu kukuwekea hiyo video kutoka kule Machakos. Hapo ni mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa tu hivi majuzi, lakini anastahili kujua kwamba ground amebadilika. Wananchi huenda wakanyamaza kuhusiana na serikali yake, lakini wanasubiria tu pale mwaka wa 2027. Kalonzo Musyoka sasa hivi ndio anaonekana anapendelewa na wananchi aweze kukipata kile kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Kalonzo Musyoka ndio anaonekana amesimama na wananchi. Viongozi wale wengine wote wanaonekana wameingia ndani ya serikali, kuanzia kwa Raila Amolo Odinga na sasa hata rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia na yeye ameanza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Upinzani hakuna sasa hivi hapa nchini Kenya. Wale watu ambao walikuwa wanaongoza upinzani wote wako ndani ya serikali. Kalonzo Musyoka ndio amebaki tu akiwa peke yake na wengine wachache ambao wanaendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Na hawa viongozi wachache ndio watakuwa wanapata support ya wananchi ifikapo pale mwaka wa 2027, wakati wananchi watakuwa wanachagua viongozi kama vile marais, magavana, wabunge, maseneta. Wananchi watahakikisha kwamba wamechagua viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi. Hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi wote wameshirikiana kufanya yale mambo ambayo yatawanufaisha wao wenyewe, bali sio kwa manufaa ya wananchi. Hata wabunge ambao wanastahili kututetea kwenye serikali ya Kenya Kwanza ama kupinga miswada fulani pale bungeni, pia na wao wamekuwa wakikubali tu miswada ipitishwe ambayo itakuja kufanya maisha ya mwananchi wa kawaida yawe magumu zaidi hapa nchini. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.